Swala la walimu, lakini kabla tujaingia huko sana, hapa hapa nichomekee kitu kwa kumalizia ingo ya kwanza ya maswali kuhusiana na wewe.
Nashukuru, nashukuru. Yeah. Naam. Naam.
Bao lako bora zaidi kulitangaza ni bao lipi?
Kuwahi kulitangaza.
Yaani ambalo ukikaa wewe unasema hili lilikuwa ni bao bora.
Yeah. Nafikiri kati ya mabao nimeona mengi, lakini miongoni mwa mabao ambayo ilikuwa ni nzuri mno ilikuwa ni bao la Ibrahim Ajibu akiwa yuko Dar es Salaam Africa.
Semi volley.
Okay.
Yeah, ile ilikuwa ni kitu nyingine ile. Kwa sababu na naweza nikalirudia kwa sababu watu wanafikiria kwamba
Yeah.
Ndio, tupe kidogo kitu.
mzee labda katunga. No, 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 no. Tutakumbuka ule mpira nafikiri ulikuwa umepigwa kutoka kama sikosei kulia au kushoto.
Kushoto. Yeah.
Kutoka kushoto.
Na Ajibu alikuwa tayari anaona hawezi kuwahi kukontrol mpira ukaja chini. Ilikuwa ni kama ndio hiyo inaitwa semi volley, au kuwa juu sana ama chini.
Semi volley.
Ukiwa juu sana tunasema high volley. Ukiwa kati tunasema middle ama semi volley ama mid volley. Ukiwa chini ni low volley.
Okay.
Mpira ambao ukaruka ukaukuta. Sasa alipoona kwamba mabeki wanakuja na yeye yuko eneo lile na hawezi kungoja ukawa ni drop kick mpira unaoshuka, akaamua ageuke, alipe goli la wapinzani mgongo,
Yeah. Mgongo.
Mgongo.
lakini bado aufate ule mpira juu.
Okay.
Sasa kitendo cha kule kugeuka na akainuka juu, hiyo ndio tunaita airborne, kitendo cha kukutana angani.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Lakini bado akajaribu kupiga ule mpira na alifunga bao.
Bicycle kick.
Yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni airborne, alifly juu, alafu akaupiga ule mpira ambao ndio tunaita bicycle kick.
Bicycle kick.
Kwa sababu hata kwenye training ya kawaida
Bicycle kick.
Ndio.
kama unataka ku relax viungo nyonga zile, kuna kupedo, unajua mara nyingi tunaendesha kwa kwenda mbele.
Yeah.
Ndio.
Sasa ilikuwa ni backward bicycle kick, unarudisha nyuma kama
Unarudisha.
Unarudisha nyuma.
baiskeli ambayo iko kwenye mteremko mkali, alafu una slow down, unaipunguza kasi,
Afu unarudisha sedeni na
Naipunguza kasi.
unairudisha nyuma. Wote mmeendesha baiskeli unless kama umezaliwa mjini.
Yeah.
Kondo ikaza ile airborne,
Airborne backward bicycle kick ilikuwa bao la
Yeah.
Airborne
Ajibu, kwa nzuri mno.
tani sana.
backward bicycle kick.
Yes, kwa hiyo unaenda juu,
Na nadhani ndo
Alafu unageuka.
alafu unageuka, alifly, alafu unaupiga ule mpira kinyume nyume, kwa sababu huwezi kuwa unaendesha baiskeli hivi.
Unageuka alafu
This is backward.
Backward.
Kwa hiyo kuna forward move na backward move.
okay.
Kwa akaipiga backward likawa bao.
Kwa maana alifanya vitu ambavyo ni nadra
Bwana,
Vitu vitatu
sana kutokea.
Yeah.
kwa wakati mmoja. Na kimpira ile, licha ya kubuni tunasema creativity, lakini hizo tunaita natural reflex.
Natural
Natural reflex ama instinctive reaction, kwa sababu huwezi
hapo.
minyumbuko ya
kumfundisha
Hapo sasa.
asili kwa Kiswahili.
yes, yes, minyumbuko ya haraka ya ghafla ambayo huwezi kumfundisha mchezaji afanye, ile
Huko ndo kwa Mwalimu Kashasha huko.
Yeah, kabisa.
inakuja tu. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni natural reflex, vinatokea kama kupiga jicho kope.
Reflex.
Huwezi kusema sasa fanya hivi, si unahitaji kufumba jicho, inakuja tu by nature.
Kufumba jicho. Ndio.
Kwa hiyo ilikuja automatic, alifikiria haraka, quick reaction, lakini natural reflex.
Sawa sawa.
Labda katika kusherehesha hapo pia Mwalimu Kashasha, mimi ni
Za kisasa. Mwanafunzi atapata nafasi ya kujifunza kwa vitendo katika hospitali za mkoa wa Dar es Salaam. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana chuoni. Vilevile fomu za kujiunga zinapatikana chuoni au kwa njia ya mtandao. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652 719 171 na 0787 747 815. Wahi sasa, nafasi ni chache.